Si unaelewa wanakuambia kwamba ex hatongozwi. Tuseme mimi na yeye hakukuwepo ugomvi wote ule, bali ni kile kitu tu alijisikia, aliona kwanza aende kwanza akatulie nyumbani.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Asante sana bana, niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wanapenda kuniita John Uni, wanangu wa China wanasema na mimi kuniita Zenshin kutoka Zen Family. Siku hizo wa Bongo wanapenda kuniita Msela Kapensi, lakini imebadilika siku ya leo bana, nimegonga suruali, nimeamua kumrisisha mwanangu Nyampala kipenzi. Amekubaliana na masuala ya pensi sana. Bana, kuna headline ambayo ipo mikononi ya Rich Quellow na siku ya leo atakwenda kutuweka wazi kwa swala ambalo linaendelea la Huba kuwa mjamzito na yeye kurudiana na Huba kwa mara nyingine. Japokuwa kipindi cha nyuma walisema mengi sana na aliongeleka mengi sana, ikasemekana kwamba ni vigumu sana kurudia ex, lakini jamaa aliamua kutupa kauli ya kusema kwamba ex na ndazi anachagua ndazi, akachagua ex. Unaambiwa kwamba ex ya tongozi ndo ameyafanya Rich Quellow mwana Locha Nyampala. Inakuwaje mzee?
Safi.
Uko poa?
Fresh blast.
Si siku hizi naona unazidi kushine sana.
Kawaida, si unaelewa.
Siri ya mafanikio nini?
Ni fresh tu.
Au ndo mama mtu nani Huba anazidi kufanya kwake?
Inawezekana. Yeah.
Inawezekana lakini.
Yeah.
Haya bana, Rich Quellow, nisikuchoshe sana mzee baba. Unajua siku hizi kuna habari ambayo imeteka mtandaoni huko mjini YouTube, Facebook, panazidi kunoga sana na habari za Rich Quellow na Huba kurudiana. Labda tutaki kufahamu kindani kutoka kwa Rich Quellow mwenyewe ambaye ni wewe, tutaki utuambie, je, wewe na Huba ndo yamerudi ama vipi?
Si unaelewa wanakuambia kwamba ex hatongozwi.
Ex atongozi.
Kwa hiyo ni kawaida sana. Yeah.
Labda hapakuwa na ugumu wa kurudiana na Huba kwa mara nyingine na kufikiria hadi kupata ujauzito ambao Huba nao kwa sasa.
Ugumu lazima usikuwepo. Si unaelewa yule pale tayari anachata ni mke wangu. Alafu nimezaa naye, kwa lazima kusikuwepo ugumu wote ule.
Okay, labda kwa kipindi kile ambacho mliachanaga na Huba hadi sasa kuja kurudiana, ilipita kama miaka mingapi hivi hadi kuja kurudiana naye?
Tuseme ishapita kama muda kidogo.
Kama miaka miwili mitatu.
Hamna, inaweza kama miaka miwili na nusu.
Miaka miwili. Maana nikikumbuka ngoma ya mwisho alishuti nani director Sebastian kabla hajaenda Marekani.
Cheo.
Cheo, yes.
Yeah.
Alafu kipindi kile ndo alikuwa amenoga mwana.
Alikuwa amenoga.
Hivi ukumbukaje kipindi kile kabisa?
Nakumbuka sana.
Nikizani kipindi kile ulikuwa na plani ya kumhamisha Huba kumleta nyumbani kwenu au nyumbani kwako. Labda ulifelia wapi kipindi kile?
Alikuwa tayari ameshakuwa mke wangu na nilikuwa nimemweka kabisa ndani. Yeah.
Haya bana, labda tutake kufahamu kwa maisha yenu ya nyuma hapo kabla mjafikia kuachana. Chanzo kikubwa cha Huba kutoka nyumbani kwako kurudi nyumbani kwao kule hadi ukaamua kumtema ilikuwa ni kitu gani mzee wangu?
Tuseme mimi na yeye hakukuwepo ugomvi wote ule, bali ni kile kitu tu alijisikia, aliona kwanza aende kwanza akatulie nyumbani. Yeah.
Labda baada ya kuchukua maamuzi ya kwenda kutulia nyumbani kwao, Rich Quellow, mke wako kama inavyosema mila na desturi za Kibembe.
Tuseme mimi sikuchukua mila yote ile kwa sababu hata mama yake pia aliridhia. Yeah, kwa ni vitu ambavyo nisingeviingilia sana. Unaelewa yule naye ana familia yake pia. Yeah.
Kwa in short tuseme hata familia yake kuchukua hatua ya kukuita wewe kama mkwe kujaribu kuulizia changamoto ambayo ilitokea hadi na kukuulizia sababu ya mke wako kurudi nyumbani kwao kule upande wa pili.
Yameshapita muda mrefu hayo bro. Sasa hivi tugange yajayo tu. Hayo yameshapita.
Haya bana, Huba kwa sasa ni mjamzito, anakula pemba nyingi sana, udongo anauchapa kila leo, vikombe viwili viwili imekuwa ni dozi kama paracetamol. Tukitaka tuhakikishe ujauzito wa Huba una uhakika ni wa Rich Quellow ama vipi?
Inategemeana kwa sababu siwezi nikawa na 100% lakini muamini tu. Sinaelewa yule ni mwanamke ambaye yuko nyumbani kwao. Kwa anajipangia mwenyewe mipaka yake ya kutembea kwa sababu yuko mbali na mimi. Yeah.
Labda kwenye 100% unampa asilimia ngapi?
Mimi ninasema nini?
Unasema nini?
Yeah.
Kwenye 100%
Ninasema nini?
tuseme unaamini kabisa. Hapo ukimpa 80, mimi kivyangu naona utakuwa umempa 95. 5 ndo utakuwa nayo off tu.
Hamna hofu na 20. Yeah.
Yes, labda kwa kipindi hichi ambacho Huba yupo kwao, hujawahi kumkuta akiwa sehemu amesimama na mwanaume afu ikakuumiza kiasi fulani?
Hiyo ni vitu vya kawaida bro. Unaelewa yule nani, yule ni star. Ya, yule ni star. Kuna muda mwingine vitu vyenyewe unatakiwa uvunge tu. Kuna zile action tunaweza tukawa tupo studio, anakuwa anatania tania na watu vitu kama na hivyo. Ni vitu vya kumezea tu, unaelewa?
Hivi mfano kwa sasa Huba ndo ana ujauzito wako wa pili. Ikatokea mpo studio pale. Harakati za studio unazijua mwenyewe. Mfano ndo akaingia rapa ambaye ni Wiz Gang studio. Akatoa tano kwa vidume vyote kufika kwa Huba, akampa akakofi kwenye nyashi huko. Wewe kama baba mtu baba kijacho, utajisikiaje na utafanya kitu gani kwa Wiz Gang?
Ni mambo ya kawaida sana bro.
Kawaida.
Ni mambo ya kawaida sana.
Kwenye maisha ya mapenzi kweli.
Kwenye maisha ya mapenzi ni mambo ya kawaida, na kwenye maisha ya sanaa ni mambo ya kawaida sana. Yeah.
Ila Yami aliimba kwamba cheza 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 na mimi usicheze na huyu wangu.
Yaani
Au ndio ile tuseme ninyi wote masuperstar, kitu cha kawaida sana.
ni kitu cha kawaida. Hata na mimi pia sinatania na wanawake na yeye yupo. Yeah.
Labda Nyampala, hujawahi kufikiria siku moja au ukawahi kufanya hatua ya kumwita Huba sehemu ukawa kumwambia labda una mpango wa kununua kiplot ili aweze kukaa na vijana wako wote pale, achana maisha kukaa nyumbani kwao, maisha ya kulelewa na mamkwe kule nyumbani kwao, ili uweze kumgharamia kila kitu wewe kama baba mwenye nyumba.
Hamna. Hizo fikra bado kabisa. Sijafikiria kuhusu hicho.
Kwa tuseme unarizika mkeo kulelewa ukweni ama vipi?
Ni vizuri maana kule sipo nyumbani kwao. Yupo kwa mama yake. Hakujawa shida kabisa.
Kwa babake na mama yake.
Yeah.
Kwa unafurahia kuona kijana wako akilelewa nani na bibi yake kwa.
Haijapendeza lakini maamuzi ya kumtoa kule bado kabisa.
Labda ndo tuseme ikitokea amejifungua, atatokea upande wa pili huku nyumbani kwenu au atatokea tena kule kule?
Sijui lakini
Labda kwa hesabu zako sasa.
hayo ni mambo ya baadaye sasa. Ni mambo ya baadaye ikitokea ya.
Labda haijakuletea shida kiasi fulani baada ya mke wako mwingine kupata taarifa kwamba ndo Huba ni mjamzito, haijamletea pressure ili kupanic, labda kuanza kukunyima baadhi ya huduma ndani?
Si unaelewa wale ni wanawake kwa wanawake siku zote sisi ndo waga ni viongozi wao. Kwa ni kitu cha mimi kumuelewesha tu, ni mambo ya kawaida.
Okay.
Yeah.
Haijatokea hata siku moja mzee baba usije kuwa unaumia na sisi tuko hapa. Labda ikatokea siku moja kifurushi cha Jimixie akakuwekea pini hapa upati. Labda hata siku moja hajawahi kabisa.
Hamna kabisa.
Rich Quellow unaficha.
Haiwezi ikatokea.
Uhakika.
Haiwezi ikatokea.
Yes bana, labda waambie kitu kimoja wanaosema kwamba Huba kurudiana na Rich Quellow ni ujinga na upumbavu. Ungetaka kuambia kitu gani siku ya leo?
Maneno waga ni mengi tu lakini kama si wenyewe ndo tumeriziana fresh hakujua baya. Yeah.
Maana mmependana ninyi.
Ni si wawili.
Labda kuwafunga midomo, labda waambie kauli hii moja tu.
Tulipokutana hawakuwepo. Yeah.
Na mtakapoachana hawatakuwepo.
Hawatakuwepo.
Na ukiangalia sasa hivi ndo mnazidi kuongeza familia, mnaelekea kumtafuta mtoto wa pili hivi.
Kawaida sana.
Niseme tu shukrani sana kwa muda wako, na niseme zidi kugharamia mtoto yule. Sasa hivi anaelekea kumpata kijana wetu wa pili. Nilimkuta Huba na anagonga nani udongo mwingi sana, Pemba kama zote, makopo ya Pemba na wamejaza. Ujauzito wako umekuja na kasi. Unaona bana. Inawezekana hata wewe hapo unateseka na majipu, maana kawaida tu sana kwa watoto wa kiume. Haya bana, mtoto ulikuwa na mimi niite Sela Kapensi. Unaweza kanitazesha utakoja kosea. Asante kwa muda wako. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.